Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi wana matatizo wametuhusia tuwaombee dua wakati kama hunu na sehemu kama hini, tumuombeeni na hatujui nani ataitikiwa dua yake. Inshallah kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wasokuwa na wake Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, waliokuwa kwenye masomo Mwenyezi Mungu awajalie wakamilishe masomo yao, na wale ambao kwamba darasa kama hili ni sababu ya kuonekana na wengine wamechangia kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia yao, na sisi tuliohudhuria Mwenyezi Mungu atupe kunufaika na atupe ikhlasi. Amin, amin, amin. Kwenye darasa letu la masala ya swala tumefika katika kuelezea mambo ambayo ni sunna kabla ya swala. Siku ile tulielezea umuhimu wa sunna na kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mja kuikurubisha kwake yeye mja kujikurubisha kwake yeye mwanzo ni kutekeleza faradhi, kisha haachi mja kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza sunna ila humpenda. Na tukasema kwa sababu gani apendwe? Kwa sababu amefanya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa sunna za swala, kuna sunna kabla ya swala, yani kabla hujaingia ndani ya swala ni sunna uzifanye. Kuna na sunna zatakiwa uzifanye ndani ya swala, kuna na sunna zatakiwa uzifanye baada ya swala. Kwa hiyo mwanzo tuanza kuelezea as-sunanu allati kabla as-salati, sunna ambazo kwamba kabla hatujaingia ndani ya swala. Na hizi sunna ni nyingi sana. Sunna ambazo kwamba ni kabla ya swala, tumesema kuna sunna ambazo kabla ya swala, kuna sunna ndani ya swala, kuna na sunna ambazo kwamba ziko baada ya swala. Sasa tuanza na sunna ambazo ni kabla ya swala. Sunna ambazo kabla ya swala, ya kwanza ni al-adhan wal-iqama, ni adhani na iqama. Adhani Watu wengi adhana, watu wanaita adhana. Adhana watu wengi waelewa. Adhana, adhana. Adhana mwanzo wa Uislamu haikuweko. Adhana iliyekwa Madina baada ya Mtume kugura Madina na kujengwa msikiti, na watu wakataka kitu ambacho kwamba sasa kitaweza kuwasaidia kujua kwamba sasa tayari kuswaliwa. Ilikuwa watu kila mtu akijiwekea alama yoyote, mwenye kuona hayawani wamerudi saa fulani, hujua sasa hivi wakirudi na swala sasa hivi itasimamiwa. Wenye kuona hili, wenye kuona hili. Lakini kwa nini tusiwe na kitu ambacho kitu kama hicho kitaweza kutujulisha kwamba sasa tayari umeingia wakati wa nini? Wa swala. Kwa nini Waislamu wakataka wawe na kitu cha wajulisha kuingia wakati wa swala? Na hapa nataka niwatanabahishe jamanini, tusomeni, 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 haswa tumsomeni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tusomeni sera, tusomeni tarehe, maisha aliyoishi Mtume, tutapata kujua mengi sana. Kwa sababu kwa nini Waislamu walitaka wawe na kitu cha kuwajulisha kwamba tayari kufanywa ibada ya swala? Kwa sababu wasokuwa Waislamu walikuwa nao, wasokuwa Waislamu walikuwa wana vitu maalumu wakivifanya wenye kupiga dui. Sijui sasa hapa wasokuwa Waislamu walikuwa na vitu ambavyo kwamba vya kuonesha kwamba sasa time ya kuswaliwa tayari. Kuna wenye kupiga dui. Dui sisi hutumia kule kwetu ni dude fulani la baharini, ukilipuliza lalia buu, buu, au kupiga siwa. Hivi vitu ni vitu watu wengine wa Mombasa hawaelewi. Siwa ni hutumika pembe, ni hii pembe ya ng'ombe au pembe nyingine yapulizwa ile vuu. Lakini hivi sasa tuseme lugha ambayo itafahamika, vuvuzela. Upija kama lile vuvuzela, lile vuvuzela manake kila mmoja ataliua, hakuna budi, kwa sababu ikiwa hata si mchezaji wa mpira lakini amewaona watu wakitembea nalo buk. Sasa wenye kupiga kengele kama vile ukaenda skuli ding ding ding, wajua sasa ni wakati wa kuingia au ni wakati wa kubadilisha somo au ni wakati wa kutoka. Haya yalikuweko kwa dini nyingine. Sasa na sisi Waislamu tunataka tuwe nalo. Hapa kwanza twaona si makosa kuwa kwenye dini kuna jambo tukaweza na sisi tuwe nalo, lakini kwa mfumo wa dini yetu. Waloanza kuweka mambo hayo ni Wakristo. Sasa wewe umeambiwa Kristo akiweka jambo hufai kulifanya, lile jambo litukue ulitie katika miiyaru shar'i. Sharia yasema nini? Mayahudi wafunga, Mayahudi wafunga, lakini saumu yao yatafautiana na sisi. Walifunga Ashura, Mayahudi walifunga Ashura. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuja Madina akakuta kwamba siku ya Ashura Banu Israeli wote hufunga. Kwa nini wafunge? Wasema wao wafunga kusherekea kwamba leo Nabii Allah Musa aliokolewa na nani? Na Firaun. Hakusema maadamu hawa Mayahudi wabaya, hawa Mayahudi maadui ya Waislamu, hawa Mayahudi wakorofi, Hawa Mayahudi ni ashaddu nnasi adawatan lilladhina amanu, tusifunge. Alisema nahnu ahaqu bi Musa minhum, sisi ni bora kumsherekea Musa kwa kufunga kuliko wao, tufungeni. Na kabla haijafaradhiwa Ramadhani, saumu ya kwanza iliyokuwa ni faradhi ni saumu ya Ashura. Labda Waislamu wengi hawajui kwamba ile saumu ya Ashura, Ashura ni tarehe 10 ya mwezi ya mfungo 4. Ile saumu ya mwezi 10 wa mfungo 4 ilikuwa ni lazima. Tena angalia ulazima wake, hata Ramadhani haikulazimishwa hivyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiwaambia masahaba, mtoto yoyote ambaye hajala musimlishe, alokula muateni aendelee. Hata Ramadhani haikufaradhiwa wakaambiwa hivyo. Angalia ile mikazo ya saumu ya Ashura. Lakini utakuta kwamba Mayahudi walitutangulia sisi. Mtume akusema hey, madamu hili lilifanywa na wasoko Waislamu haifai. Jamani, ni tusomeni, tuweni makini, tutakuja kuharamisha mambo, tutakuja kukufurishana kwa kutoelewa fiqhu sera, yale matukio natija yake ni nini. Wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, majusi wana kengele, sijui nani wana hilo tarumbeta vuvuzela, na sisi kwa nini hatutukui vuvuzela letu? Wakati kutakuwa kukiingia wakati likapulizwa, watu wakajua nini hiyo adhuhuri, nini hiyo alasiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam fikra hii hakuiafiki, akamwambia subirini. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake akapitisha kwamba kuna sahaba akaota mtu yuwamwambia kwenye usingizi, bwana, nyinyi mwatafuta njia ya kujulishana kwamba swala imefika wakati wake, kwa nini hawi mmoja wenu ikiingia ile wakati aseme maneno haya, Allahu akbar, Allahu akbar, akamtajia adhani mwanzo mpaka mwisho. Ule bwana akishtuka akaja mbio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, nimeoteshwa kadhaa kadhaa kadhaa, akamwelezea ile ndoto. Hajamaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam amuone Saidina Umar yuaja mbio, hata kikoi hakukifunga, amekishika namna hii. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, nini? Nimeota. Umeota nini? Nimeota kuna mtu amenambia wakati ukitaka kujulishana wakati wa swala, mmoja wenu asimame aseme Allahu akbar, Allahu akbar. Ile ile ndoto alioteshwa huyu ndio alioteshwa Saidina Umar. Mtume akawaambia innaha la ru'yatu haqqin, hiyo ni ndoto ya ukweli. Allimuha Bilal, mfundisheni Bilali, fa innahu anda sautan, Bilali sauti yake ni kali zaidi. Mfundisheni Bilali, kwa sababu Bilali hakuna mikrofoni. Bilali akitoa sauti, sauti itasikiwa mbali. Yula kuwa Bilali alikuwa na kitembe. Bilali alikuwa hasemi ashhadu, akisema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatunga mambo mawili muhimu kwa Bilali: sauti kali na ikhlasi aliyokuwa nayo, mahaba ya kuitangaza dini, ambao leo kuna watu huja wakakutia ila msikitini wakakwambia, bwana muadhini wenu, hebu tafuteni muadhini wa kisawasawa. Sisi twataka watu wenye ikhlasi kushinda watu wenye fasaha. Uislamu wahitaji ikhlasi kushinda fasaha. Matamshi ya ufasaha yasiokuwa na ikhlasi hayaathiri, na tamshi hata ukalitamka poka poka, lakini ukiwa ina ikhlasi laweza likamwathiri mtu. Na nakumbuka maneno ya Al-Imam Ibrahim bin Adham, mcha Mungu huyu, akisema lahanna fi kalamina fa'arabnahu, tulikuwa twakosea katika mazungumzo yetu tukayasahihisha, tukaeka insha. Sisi kwetu kuna ilmu ya nahau, Ya kuwa wewe uweze kuzungumza Kiarabu sawa sawa, sijui Kizungu ni elimu gani, uweze kuzungumza Kizungu kisawa sawa, grama wa kusahihisha yale matamshi. Asema tulikuwa tukiponda ponda, kukawekwa elimu ya kusahihisha matamshi, lakini wala hanna fi af'alina falam nu'ribhu, tuliponda twaviponda ponda vilima vyetu, hatukuwekea vitendo vyetu. Leo vitendo tofauti tofauti twavifanya ndivyo sivyo, muamala sio wa Kiislamu tufanyao, twafanyiana ndugu kwa ndugu, mzazi kwa mtoto, mtoto kwa mzazi, wala mnuriba, hatukuwekea vitu vya kurekebisha matendo. Tumekuwa na umuhimu wa katika maneno, mtu akija aje akhutubu khutuba vilima ibara munasaka, tukaweka ilmu linsha, tukaweka ilmu lbalagha, zote ni kutunga tanasuqul kalam, maneno ya zile sentences zitakuwa zimepangana. Badala wewe useme amekula mimi, useme mimi nimekula. Amekula mimi imefahamika, lakini itakuwa makosa. Mimi nimekula, kwa nini amekula mimi? Mpangilio yale maneno. Lakini je, vitendo nani anavyovirekebisha? Ni somo gani lililowekwa la kurekebisha vitendo? Vitendo ndio muhimu, na watu wote wameafikiana kwamba vitendo vyazungumza zaidi kuliko nini? Maneno. Mnasemaje Kizungu? Action speak louder than word. Yani viko fasaha zaidi vitendo, vaelezea zaidi. Mtu ni hodari kusoma vitendo kuliko kuyasoma maneno. Na mara nyingi utaona watu moja kwa moja hukuhukumu kwa vitendo vyako, hawakuhukumu kwa mazungumzo yako. Huwezi wewe ukawa utapanda mimbari kisha wewe onekane wewe ndo vutao bangi, wewe ndo endao baa, kisha waambie watu jamanini, ucha Mungu ni muhimu. Ha, ucha Mungu gani muhimu wewe uzungumziawe? Wewe ndo mraibu mkubwa, mlevi mkubwa wewe. Wewe ukuambia watu kuna ni tembo, lakini vile vitendo ufanyavyo vimekuwa ni fasaha zaidi na vaeleweka zaidi kuliko yale maneno yazungumziao yule mimbar. Na ukisoma tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi waliathirika na matendo ya Mtume kuliko maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo utaona hata misikiti yetu mengi walikuwa waadhini si wenye sauti za kuvutia, si wenye matamshi ya kuvutia, makhariji hurufi yao si mazuri, lakini ile ikhlasi yao ndio ilikuwa ni muhimu kwa wao, na wanazuoni wakiwa wata. Bali wanazuoni wametofautiana masala ya kuweka mwadhini kwa kumlipa. Maana kama Abdullah bin Umar aliwahi kumwambia mtu alimwambia mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na yeye akamwambia mimi nakutukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ah, wa madhaka, nkwa lipi hilo? Akamwambia kwa ajili wewe uadhini kwa ajili ya senti. Wewe badala ya kutangaza jina la Mungu bure, watangaza jina la Mungu kwa senti. Abdullah bin Umar akahesabu hili kwake ni tendo baya, ingawa wanazuoni la wamesema yafaa kutukua senti kwa ajili ya adhani, ikiwa yafaa kusoma kutukua senti kwa ajili ya kufundisha mtu Qur'ani yafaa, itakuwa kwa ajili ya adhani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahishwa na ndoto kama hini ya kuwa hawa wameota ndoto ambayo kwamba itaweka mfumo wa waafikiana na swala. Na subhanallah, tutakuja kukuelezea siri ya vilima kama hivi Mwenyezi Mungu kuvichagua. Allahu akbar, Allahu akbar, vilima 12 vina siri gani? Kadhalika harufu zikataguliwa zikawa ni harufu maalumu katika adhani. Sasa ikawekwa adhani, ikawa sasa wakati wa kutaka kuingia wakati wa swala iwekwe adhani.
Na katika miujiza ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikawa Bilali ataadhini wakati yote, ila wakati wa kuingia alfajiri, ile wakati wa kuswaliwa alfajiri, si ndo wakati mgumu? Hakuna saa jamanini, wakati ono. Lakini ni nani ataweza kujua kwamba alfajiri imeingia? Akamweka mtu kipofu. Subhanallah. Hela wakati huwe kwa mwenye mato aone au huwe kwa kipofu. Lakini Mtume akasema huu wakati huu sasa si ndo wakati ambao kwamba nyinyi mtakuwa haifai tena kula na imeingia alfajiri mwafaa kuswali. Ataadhini huyo Ibn Ummi Maktum. Mtume akawaambia masahaba sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha adhana Bilal, Bilali akiadhini usiku, fakulu, kuleni bado wakati, hata yuadhina lakum Ibn Ummi Maktum, mpaka awaadhinie Ibn Ummi Abd, huyu kipofu huyu ambaye kwamba nyinyi mwamjua haoni, lakini Mungu humuonesha wakati. Na subhanallah, kuna watu huinuka alfajiri bila alam, na hata siku kuzimetaa kusiadhiniwe, yeye atakuamsha alfajiri tayari. Umejuaje wewe hakuadhiniwa? Sijasikia muadhini. Mwambia leo hakuna staa msikitini, lakini tayari wakati wa alfajiri. Kwa ile himma au hamu alonayo na alfajiri, kama mimi na wewe tukiwa na hamu na safari, bana, ukichelewa bana gari itakukimbia, na yeye ajua ukichelewa alfajiri itakutokea. Kwa hiyo yeye ana hamu ya alfajiri kushinda wewe kuwa na hamu ya jambo jingine lolote. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwakilisha mtu asoona awaadhinie watu alfajiri. Huyu bwana ana matukio kadhaa kadhaa katika Uislamu muhimu sana. Moja, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alikwenda kwenye vita, akamwata yeye ndo asma awe ndiye kiongozi Madina. Jengine ni wakati alipokuweko na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza huyu ndio yule Mtume alipokuwa akimwona akimwambia marhaban biman atabani rabbi, akimwona umsherekea. Fikiria wewe umfanyie mtu kosa kisha mwambie wewe kwa nini wamnyanyasa fulani, huoni wewe umemdhulumu? Iwe wewe sasa ule ulolaumiwa juu yake yeye, kila ukimwona wamfurahia. Na hii ndio futua. Madamu nilikuwa mimi na makosa, simuonei huyu ambaye kwamba ni sababu ya kujulikana kosa langu, nikamwonea kijicho, nikamwonea wivu, nikamchukia, nikamfanyia hasadi. Qur'an imeteremka, abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika au yadhakaru. Umeona, alimjia huyu bwana mwanzo mwanzo wa Uislamu, ataka kujua Uislamu, na Mtume amekaa na manyenye ya Kikureshi, wale sanadidi Kureshi, na haya hutokea sana. Mtu umekaa wewe na watu wakubwa, akaja mtu dhaifu maskini, wewe ataka nini huyo? Hebu mwambie atuache hapa bana, watu wana mambo muhimu. La, haitakiwi. Hujui pengine wewe kumtuliza khatiri ya yule ndiyo sababu ya kufaulu mkutano wako. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitiwa na ubinadamu kuona kwamba hawa ni muhimu. Huyu amekuja ataka kujua Uislamu, lakini hawa hawataki nafasi mimi nimepata kuzungumza nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaata kumsikiliza yeye, akawazungukia hawa. Mwenyezi Mungu akamteremshia aya, abasa watawalla anjaahu al-a'ma, akunda uso akaugeuza kwa sababu ya kujua na kipofu. Wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Wa amma man jaaka, nena hiyo, wa amma, mbona mmeisahau? Jamani, la taratibuni, mmekuwa huipeka mtakavyo nyinyi. Wa amma Yas'a wa huwa yakhsha. Wa amma he, subhanallah, jamani, wanaume hakuhifadhi Qur'an. Saizi wanawake wako kwenye Facebook kutuambia. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama alayka alla yazakka. Unaona, kwanza ameambiwa wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Amma man istaghna fa anta lahu tasadda, ule ambaye kwamba istaghna, hana haja kama yeye naye kwa Uislamu. Wewe ndio una muhimu atakaomuoneshe, wewe una muhimu atakaokae na yeye, wewe una muhimu atakaomuelezee. Wama alayka alla yazakka, si yulako wewe, si kazi yako wewe hiyo. Huyo tayari amekuja, wewe mueleze. Wa amma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Unaona, wewe yule amekujia tayari ataka kusikia Uislamu, wewe wampa nyongo, wewe wamgeukia, wewe humwangalii, wewe humwekelei. Sasa Mwenyezi Mungu akamlaumu, atuonesha hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shughulika na ulionaye, hata kama ni mmoja, achana na wengi. Madamu huyu ametaka ushughulike naye, shughulika, madamu ameekelea. Uislamu wazingatia kaifia, hauzingatii kamia. Wangapi tarajia taslimu wingi, huyu aliyoko mbele yako hata kama ni mmoja, ijtahid fihi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwona huyu Ibn Ummi Maktum yuamfurahia na kumkurubisha. Siku moja alikuwa uko naye nyumbani, wamekaa wazungumza, wakaja wake zake na walikuwa hawakujistiri, kujua amekaa na kipofu, kujua amekaa na nani? Kipofu. Na hapa wanawake kuna darasa kubwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, ihtajiba anhu, nyinyi jifiteni na yeye. Wao walikuja, maana mimi nimekaa na kipofu, mke wangu atahesabu kama nilioko mimi. Waweza kama mke wako amevaa net dress akaja kipofu, atamuona nini? Hela kipofu uona? Maana kuwa kipofu nini? Kama hako sasa. Sasa wale wanawake wa Mtume wakaja, kama ni Mtume tu aliyoko, hawakuona, hawakujali kwamba kuna mwanamume hapa. Mtume swalla sallam aliwaambia ihtajiba anhu, jifiteni, mfiteni huyu. Mtume swalla sallam akamuuliza wale, wakamwambia ya Rasulullah, innahu a'ma, lakini yeye ni tongo. Mtume akamwambia afa amyatani, nyinyi tongo, ye hawaoni, je nyinyi? Hapa utaona kwamba kama mwanamke ni lazima amfite mwanamume, na mwanamume pia ni lazima amfite nani? Mwanamke. Siseme ye hanioni, wewe humuoni. Na maana kwamba mwanamke pia hafai kukaa kumtizama nani? Mwanamume bila ya dharura. Kete takumwangalia amependeza, hakupendeza, mimi namsikia tu yuko vipi, nitakumuona ana uzuri gani, ana weupe gani, ana la, haifai. Kama mimi sifai kumwangalia mwanamke. Kwa hiyo huyu Ibn Umm Maktum ndio aliopewa kazi ya kuadhini alfajiri. Adhani ndiyo ikaanza hapo. Adhani katika lugha ni al-i'lam, ni kujulisha kitu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Toba atuambia wa adhanu min Allahi wa rasulihi ila nnasi, yani i'lam, kuwajulisha watu. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Hajj atuambia waadhin fi nnasi bilhajj, yani a'limhum, wajulishe kuhusu hija. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ambao hawajaenda, Mungu atawapa hatua ya kwenda haji.
Na ambao wamekwenda Mwenyezi Mungu awatakabalie na wapeleke tena. Ama kisharia, adhani ni qaulun makhsus, ni neno maalumu, si neno lolote. La mtu akasimama akasema adhani adhani adhani, haitokuwa ni adhani, ni maneno maalumu. Yu'lamu bihi au yu'allamu bihi, hujulishwa kwa hayo maneno wakta salati almafrudha, wakati wa swala ya faradhi. Kwa maneno kama hayo tutajua kwamba wakati wa swala umefanya nini, umeingia. Na Qur'ani na hadithi zimekuja nyingi sana kuonesha fadhila za adhani, kuonesha adhani ni kitu muhimu sana katika Uislamu. Na yatosha katika dalili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia katika Qur'ani, waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Manake hakuna ambaye kwamba atakuwa ana neno zuri kuliko yule ambaye kwamba amelingania ila Allah, ameita watu waje kwa Mungu. Yoyote atakayekuita katika mwito wowote hawezi kulingana na yule ambaye kwamba kazi yake ni kuita watu kuja kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Usisikie, usisikie. Hakuna anayemfikia mtu ambaye kwamba amejitolea kazi yake ni kuita watu kwa Mola wao. Waman ahsanu qawlan, manake hakuna ambaye ana neno zuri mimman daa, kuliko yule ambaye kwamba yeye atalingania watu ila Allah, kazi yake ni kuita watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amila salihan, na akawa na yeye atafanya mema. Waqala innani minal muslimin. Sasa wanazuoni wakatwambia, mmoja ni Saidata Aisha asema hii aya imeteremka kwa wale wenye kuadhini. Wale wenye kuadhini, hii aya imewashukia wao kuonesha kwamba wao ndio wenye neno bora. Na imekuja katika hadithi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe mwenye kuadhini muntaha adhanihi, yani yeye kila kuanzia anze Allahu Akbar, madhambi hufutiwa mpaka aseme la ilaha illa Allah, na hukoma ile kufutwa adhani, kufutiwa madhambi mpaka amalize pale. Ukifika pale mwisho watamani yasimalizike. Kadhalika si hilo tu, wayastaghfiru lahu, humtakia msamaha ule mwenye kuadhini, kula ratbin wa yabis, kila kitu kimajimaji na kila kitu kikavu. Manake kila kitu, manake utapata, huwezi kupata kitu si kikavu au si majimaji, wawezekana? Sema hivi, si kavu wala si maji, haiwezekani, lazima kiwe ni maji au kiwe kimekauka. Kwa hiyo kila kitu kutakia wewe msamaha. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelezea, almuadhinuna atwalu a'naqan yawm alqiyama, wenye kuadhini ndo watakuwa na shingo ndefu siku ya Kiyama. Si maana wataumbwa na shingo ndefu, lakini hakuna watu watakao kuonekana kama waadhini. Nikupe mfano uliokuwa hai leo, kukiwa kuna watu wengi, kuna jambo lataka kufanywa. Sasa kuna watu fulani wataka waonekane wao, munahitaji wale volunteers, sio? Utaona wamepewa nguo ambazo kwamba nguo zile zina rangi gani ya reflection, si ndio? Wataveshwa nguo ambayo ina reflect ili kusudi tupate kuwaona hata tukiwa wapi mbali, si ndio? Sasa na Mwenyezi Mungu wale wenye kuadhini siku ya Kiyama watu tele, lakini watapewa reflect ya Mungu. Hata wewe ukiwa wapi nani ule? Ule si ule kiadhini shibu, ndio ule. Ulikiambiwa wewe kila siku kunena, kwani mimi Bilali? Ah, sasa angalia hiyo. Na Bilali ndo atapewa lile lenyewe lenye matepe matepe.
Wale waadhini wale siku ya Kiyama, atwalu nnasi anaqan yauma alqiyama. Nadhani ni jambo muhimu sana ambao leo hakuna watu wadharauli wao kama nani mwadhini tu pale Shibu. La haula wala quwwata. La ungejua. Sikiliza hadithi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, lau ya'lamu nnasu, lau watu wangejua, na kweli hawajui na hawataki kujua, ma fi nidai, thawabu zinaopatikana katika muadhini, kule kuadhini thawabu zipatikanazo, lau watu wangekuwa wajua. Wama fi safi alawwal, na thawabu zinaopatikana kwa wale wenye kuswali safu ya kwanza. Thumma lam yajidu, kisha ikawa haiwezekani kupata nafasi ya kuadhini, haiwezekani kupata nafasi ya kuswali safu ya kwanza, illa an yastahimu, ila ni kwa ajili wapige kura. Kura kunani jamanini? Kura kila mmoja atakaye kuadhini. Kura kunani kuingia msikitini, kila mmoja atakaye safu ya kwanza. Kile ukiambiwa bwana, kuna watakana watu 10 waende kwa rais. Hapa nimeletewa habari na rais ataka watu 10 kutoka msikiti Shibu. Nani uko tayari? Kumeinua mikono msikiti mzima. Sasa tufanye vipi? Kura na iruke kura ustadhi. Kila mmoja hataki kumwatia mwendani wake. Pigania haya. Illa an yastahimu, ila wakawa haitowezekana kuadhini, haitowezekana kuswali safu ya kwanza mpaka kwa kupigania na kura, lastahamu, wangekuwa tayari wapigane kura. Alhamdulillah, leo utaka safu ya kwanza swala zote ndo hakuna itakao, na ajao huogopa swaka ka safu ya nyuma. Ukimwambia bwana njoo hapa, mimi si imamu. Kwani uliambiwa swali safu ya kwanza ni lazima awe imamu? Swali safu ya kwanza. Ukiswali safu ya kwanza, Mungu ameweka malaika special. Inna Allaha, inna lillahi malaikatan yusalluna yastaghfiruna liman yusalluna ala mayamini al-imam fi safi al-awwal. Mwenyezi Mungu amena malaika amewaweka special, hawana kazi nyingine, kazi yao ni kuombea msamaha wanaoswali upande wa kulia wa safu ya kwanza ya imamu. Basi hana kazi, kazi yake ni kukuombea. Wewe umewahi safu ya kwanza tena ukawahi upande wa kulia wa imamu, basi wewe kazi yako una malaika umewekewa, kazi yake tu Mungu msamehe, Mungu msamehe, Mungu msamehe. Lakini je, msamaha ni kitu muhimu kwetu? Hapo ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba, mimi najua wewe wapenda sana kazi yako kwenda kutunga mbuzi. Sasa ukiwa huko kwenye mbuzi wako, ikifika wakati wa swala adhini. Mwadhinie nani? We adhini tu, si mwadhinie mtu, jiadhinie wewe mwenyewe. Kwa nini ya Rasulullah? Asema fa innahu la yasma mada sauta almuadhin insun wala jinnun wala hajarun wala shajarun wala madarun illa shahida laka yauma alqiyama. Ya salam, hatosikia upeo wa sauti wako, yani ile ukubwa wa sauti wako, si jini, si mwanadamu, si jiwe, si mti, si mchanga, ila kitakushuhudilia siku ya Kiyama. Ya Rabbi, huyu tulikisikia sauti yake akisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subhanallah, kila kitu kutolea wewe ushahidi. Leo kuna watu hakuna kitaka kuwashuhudilia mazuri, na ukisikia yeye tu akishika spika akitukana watu, kishika spika akiamrisha ugomvi, shika spika akiwavundia watu heshima. Hey, mche Mungu. Haya ndiyo mambo alonena Mwenyezi Mungu, wa fi dhalika falyatanafasil walimithli hadha falyamalil amilun. Kama haya ndio watu watakaowashindane. Lakini miskini wenyewe kuadhini wameatiwa. Hapa si tunaye mmoja miskini, ukimkataza kuadhini hulia, ana haki. Tuna basi kuadhini tu, hujui miskini. Mungu amemjalia muwalla.
Roho yake khalas, hamu yake, raha yake ni adhini. Sasa wewe fikiria mtu kama huyo umkataze, atakwenda kukushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu, umemkosesha jambo muhimu na hataki chochote, hataki kulipwa, hataki lolote. Raha yake tu yeye awe amesema Allahu akbar, Allahu akbar, basi yeye huona siku ile ndo siku njema kwake. Hafikiria mtu huyu umkataze wewe. Na Mtume swalla sallam asema mwenye kuadhini miaka 7 tu muhtasiban, hana lengo, lengo lake ni kutaka thawabu. Lam taakulhu al-ardh, ardhi haiwezi kumla. Akifa akizikwa hawezi kuliwa na hakuna mdudu aweza kuingia. Kwa heshima ya ile adhani, meadhini miaka 7 tu muhtasiban, kwa kutaka thawabu, si kwa mshahara, thawabu tu lillahi taala. Si kule kwetu tunaye kijana mmoja aitwa Yusufu, mimi si abalighi humuona akiadhini. Na mimi sasa hapa Mungu ya Allah biha ya Allah bihusnul khatima, nimepita 47, si abalighi yeye huadhini. Manake yuadhini takriban zaidi ya miaka 30 na sasa lillahi taala basi, na hamu yake ni adhani, haina hamu jingine yeye. Mashallah ya bakhtabu. Kama kuna mtu afaa mtu kutamani awe kama mtu ni kutamani kuwa kama huyo, awe yeye kazi yake ni ahsanu qawlan mimman daa ala litlaqi, huyo ndiye mtu bora. Na adhani ni bora kuliko kukimu. Na adhani ni sunna kwa wanaume, ni sunna kwa wanaume. Tukisema ni sunna kwa wanaume, ina maana kwa wanawake si sunna. Na miskini wanawake ni watu husikitisha. Angalia thawabu zote tuliowekewa katika adhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani hawakuwasahau wanawake katika mambo mengi ya kheri. Innal musaddiqina wal musaddiqati, ngenenaje kisha wal qanitina. Wametajwa kila kheri ya wanaume iliyotajwa, wametajwa kheri ya wanawake. Lakini kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu hakuwashirikisha wanawake, si kwa ajili ya kuwa wanawake hawawezi, ni karama, ni utukufu, ni heshima. Mwanamke hakuwekewa kuadhini kwa kuhifadhiwa ile sauti yake. Leo watu wamekuja wakadai wataka kumtahariri almar'a, kumpa freedom mwanamke. Lakini mimi nataka uniambie wanawake maneno haya. Wanawake nisikilizeni vizuri, si wahutubu nyinyi, najua wanawake wanisikiliza. Na wewe mwenye mke nisikilize vizuri. Leo kuna watu wamekuja kwa jina tahariri almar'a, kumkomboa mwanamke. Lakini na nataka niwaambie wanawake hawakuja kuwakomboa, wamekuja kutafuta uhuru wa kuwafikia nyinyi, iwe kazi rahisi ya kuwafikia wanawake. Zamani ilikuwa kumpata mwanamke ni jambo shida. Sasa wakaja hawa kwa lugha, twataka kumkomboa mwanamke na ubopari na unyanyasaji sijui na kumbe wataka kumkomboa mwanamke ili mwanamume akitaka kumfikia amfikie kazi rahisi. Uislamu ulikwenda ukamwambia we mwanamke usiadhini, sauti yako ni fitna. Hata kama ambia watu njoo kuswali utafitinisha hiyo sauti. Wao wakaja wakamwambia mwanamke, bwana ataka aimbe, wakamhalalishia kuimba. Abahu laha alghina ala almanasat, wamemhalalishia kuimba kwenye maholi. Pia bwana ataka uimbe wewe bwana. Hakuna tatizo la kuimba bwana. Kwani ukiimba nini bwana? Muhimu ujihifadhi, muhimu ujihifadhi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje katika Qur'ani mwanamke? Fala takhdha'na bilqawli, mwanamke asilegeze legeze mazungumzo yake. Huwezi kuimba bila ya kuipamba sauti. Yawezekana mtu akaimba, hata mwanamume akiimba utamuona kama ni kipua pua, afanye sauti imetoke nzuri. Hebu wewe imba sauti baya uangalie nani atakusikiliza. Utafukuza watu we. Lakini kwa waimbe, hata tukitoa kasida ambazo ni nzuri, ya Allah, lakini ya Allah ya Allah ya Allah, hebu utafukuza watu wewe, tisha watu. Tuko makaburini sisi, tuko mahala. Sasa haiwezekani mwanamke kuimba bila alkhudhu' fi alqawl. Na jamanini wanawake, isiwe mwanamke fulani wa Kiarabu aliokuwa akiimba ikawa ni hoja, si binti ya Mtume, si mkewe Mtume, si mwane Mtume, si nduye Mtume, si zama za Mtume. Kuna watu kwambia mbona fulani, hatuna haja kutaja watu wa watu. Je, huyo fulani ni hoja katika Uislamu? Ni nana Aisha? La. Ni Sayyidatuna Fatima? La. Ni Sayyidatuna Khadija? La. Ni nana Amina? La. Sasa wewe huyo aloimba katika Uislamu ana mahala gani ambao mahalu tashri' aweza kuwa ni kuweka sharia? Na leo yamekuwa ufanyika ati mtu pengine na atolee ta'wil akwambie fulani sasa ima aimbe nyimbo au aimbe kasida. Huyo ataimba nyimbo za tarabu hawezi, lazima aimbe. Sasa kuata kuimba angalau aingie kwenye kasida waimbie wanaume. La, hakuna hilo. Imbia kasida wanawake kwa wanawake, usiende ukaimba mbele za wanaume. Hakuna mubarirati jamanini la mwanamke kuja kuimba mbele ya wanaume. Mwenyezi Mungu atuelezea nasi sarihi katika Qur'ani, fala takhla'na bilqawli, asijilegeze legeze, sipatikane khudhu' fil qawl, fayatma alladhi fi qalbihi marad, yule ambaye kwamba ana udhaifu katika moyo wake akasema, chombo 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 kweli hichi, kiangalia sikiza sauti, sauti utoa nyoka pangoni, uyue humtoa na ibilisi, si nyoka tu. Kwa hiyo jamanini, wanawake musidanganywe, musidanganywe. Uislamu ili kukataza wewe ikakwambia si sunna kuadhini, si sunna wewe hata mukiswali jamaa wanawake si sunna kutoa sauti amin, wakatoa sauti yao amin, wanaume huko wakasema hey, ya salam. Amin watieni wanaume tu, si wanawake wafaa kuswali na wanaume. Wanawake wataswali kwao na wanaume, na wakati wa Mtume si walikiswali nyuma, walikiitikia amin, lakini bila sauti. Kwa nini? Kwa sababu msije mkawashawishi nani? Wanaume. Amina umekatazwa, adhani umekatazwa, ikama umekatazwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuhifadhiwa wewe mwanamke. Lakini leo wamekuja wakawaambia wanawake, la, hakuna neno, imbeni tu. Muhimu angalia unachokiimba, sifa za Mtume imba, mbele za wanaume hakuna neno. Hala, hata kama sifa za Mungu siimbe mbele ya wanaume. Tena mwanamke huja mutabarrija bizina, amejipamba yeye, alegeze sauti mbele za wanaume, mutabarrija bizina, na amejipamba pamba, amejipamba kila mahala. Jamani, ni sharia hii tumeiweka wapi? Ili ati tumemkimbiza kwenye kuimba tarabu? Yaani sasa mtu ikiwa ataka kuata masia huetwa tena kwenye masia? La, twendeni jamanini kwa vipimo vya kisharia. Wanawake wawekewe sherehe zao, waimbiane wao kwa wao, wanawake kwa wanawake, na ivundevunde atakavyo, lakini we wanawake kwa wanawake. Na pia tunataka tutanabaishe, siku hizi wanawake wamekuwa kufungana maspika, la haula wala quwwata. Heyo nyinyi mmeambiwa sauti zenu zisikisikiwe, watafunga maspika. He, mwanamke na spika wewe wapi na wapi wewe?
Mitaani hapa utasikia wanawake wakiwa na harusi wae waimbe mbele, haifai waimbe au wasome maulidi, hata wasome nini. Sauti ni sauti ya kike jamanini. Mwanamume uko nyumbani umekuwa ufikiria si huyo ameolewa, huyo hayaolewa. Sikia sauti ilivyokuwa laini, onesha hali bofulo ya jana huyo. Haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tuogopeni Mwenyezi Mungu, haswa mambo yakitangamana na dini, biismi dini, kuja kwamba ni hii ni nembo ya dini, yatakaitungwe nembo ya dini. Dini haifanyiwi matezo, na dini haina kuangaliwa ati huyu ni muallafa. Hakuna tena muallafa hivi sasa. Muallafa kama wewe ati kwamba bana alikuwa zama za jahilia. Hata mtu mathalan muimbaji, si wako waimbaji wa soko Waislamu wanawake, si wako mesilimu nena hata kidogo kidogo mwate akaimbe, badala alikuwa akiimba klabu, sasa aimbe maskani tu, ndo maskani kwanza, maskani kidogo kidogo paka kuna mambo hakuna tena kuwata kidogo, ni moja kwa moja wata udkhulu fi silmi, hakuna kuingia kidogo kidogo, hakuna percentage, moja kwa moja. Yani tuseme mtu alikuwa si Muislamu akivuta unga, amwambie silimu, lakini usivute unga, vuta bangi tu kiasi kidogo kidogo mpaka uwate. La, haifai, haifai, takufa. Muate afe, muate afe. Hakuna mambo katika Uislamu kidogo kidogo. Nani alikifanya ushoga sasa afanye umalaya? La, khalas, awate moja kwa moja. Ndio Uislamu ulivyokuja. Targhibu masala mbali, kumpendekeza mtu kwamba usiogope, we atana nalo hilo na ulioyafanya yote Mwenyezi Mungu huko atakusamehe. Lakini we ingia kidogo, kisha kidogo kidogo utaacha kidogo, utaanza kuimba kwa wanaume, utaanza kuimba kasida badala ya kuimba nyimbo kidogo. Hakuna bwana dini ya mwanamke kwenda kuimba kwa wanaume, haiko hiyo. Kwa hiyo nyinyi wanawake msitezwe shere, msitezewe bwana. Sauti zenu tumieni kwa wanawake wendani wenu, sauti zenu tumieni kwa waume zenu basi. Lakini mambo kwenda kuimbia wanaume za waume ambao si maharimu zenu haifai, hiyo haiko katika dini. Leo wanawake wallahi wamedharauliwa na wao hawajitambui. Yaani hata simu wewe ukipiga, ikiwa ule mwenye simu hapatikani, kwani ikiwekwa samahani, mteja unayempigia hapatikani, itakuwa hakuelewa mpaka iko sauti ya kike. Kule ni kumdharau, kule ni kumtukuza. Kwa sauti ya wanawake imekuwa, yani tumekuwa sisi wanaume hata hizi sauti za wanawake tumekuwa hatuna, hazituvutii tena. Wayua zamani sisi tulipokuwa vijana tulikikatazwa kwenda Shela. Shela kule kuna ufuo wa bahari nini, kumbe kwa hatuyui sisi kuna nini. Musende Shela, kuna majini, sijui kuna nini, kuna nini, tukitishiwa. Kumbe kule kuna wanawake wa kizungu hutembea tupu. Sinzi jana. Sasa ikawa wewe hutakiwi uone tupu yoyote, yani umuone mwanamke ila siku ya kuoa. Basi ukioa siku ile ndio ukiona wewe waona kitu kipia, yani huyajaliwa kukiona. Lakini siku hizi mijana ya siku hizi imekuwa hona watu tupu saa zote, basi watahana hamu, aweza kuketi meshiba kwa kuona. Na zamani ilikuwa sauti za kike hatuzisikii, lakini siku hizi hata message zingine ikikujibu kujibu pia mwanamke, la haula jamanini, nyi wanawake, dawa za miswaki utaona mapicha ya wanawake. Kwani sasa zile dawa maana kwamba husafisha meno ya kike, ya kiume yana nguvu, hazitufai, wanunue wao tu wanawake. Kisha wanawake hao huonesha wao wametukuzwa, wapigwe mapicha wamevaa uchi, wabandikwe pale unga pia, wakiwekwa unga uwekwe picha ya kike. Hey, huyu mwanamke huyu ametukuzwa, huyu mwanamke. Wanawake utezwa shere, wamekuya watu kuwadharau, kutowaonesha karama yao, utukufu. Mwanamke alikuwa ni mwanamke kiumbe mtukufu, Kiumbe hajulikani kudharauliwa, kiumbe akieziwa. Lakini leo kwa mwanamke ni kitu uluba, ni kidede cha kutezewa. Waje kazini ambiwe vaa nguo hizi leo, ibane hapa, lazima skati imepasuliwa pande fulani. Wewe wauza bidhaa, wajiuza wewe. Kisha mtu akija akikutongoza useme hana adabu. Ulioanza kukosa adabu ni wewe. Yeye kweli hana adabu, na wewe pia huna adabu. Kwa nini uvae namna hii? Kwani wewe umekuja kuuza bidhaa, umekuja kujiuza wewe? Kwani wewe ukivaa skati na ukivaa shuga, ile TV ambayo kwamba ni make fulani yabadilika, ndio ya original? TV la Kichina litakuwa original ukivaa skati? Litakuwa lile lile. Yeye ataka TV ya kutaka uso wako. Mpaka wae na ma makeup wae, na sisi tuko warahum, yalla twendeni. Sema dini imembana mwanamke, dini imemtukuza mwanamke. Uzuri wa mwanamke haufai kuonekana ila na watu fulani basi. Lakini angalia leo mwanamke huonekana na kila fajir wa fasik. Sayyidina Umar bin al-Khattab aliona nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huingia kila mtu, akamwambia ya Rasulullah, kwa nini huamrishi wanawake wako watukue hijabu? Aya ya hijabu ikateremka hapo. Mtume akateremshiwa aya kuambia wake zake, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna, bas waifinike. Sababu umekuwa nyumba huingiliwa na huyu na huyu na haijaamrishwa kujifinika. Lakini Sayyidina Umar akaona ghera, mbona wake za Mtume amekuonekana na yoyote? Mbona banati za Mtume aonekana na yoyote? Ya Rasulullah, kwa nini huamrishi wake zako wakajistiri? Akamwambia siamrishwa. Lakini hapo hapo aya ikamwafiki malengo ya Sayyidina Umar bin al-Khattab. Ya ayuha nabiyyu qul li azwajika, na Mtume naye akawaambia, wa banatika, akawaambia na banatika, wa nisa'il mu'minina, na akawaambia wake zetu. Lakini mimi na wewe sasa tujiulize, wake zetu ni mu'minina? Ikiwa wewe mke wako wewe wajistiri, amesikiza mwito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hajistiri, kwamba wewe mke wako na wewe mwenyewe hamujawa mu'minina, maana mke wa mu'minina lazima afuate. Mwenyewe Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Wama kana limu'minin wala mu'mina idha qala Allahu amran wa rasulahu an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hakuna tena choice. Mungu ashasema, ashasema. Lakini bosi asema kazini akenda. Hakuna bosi, hakuna bosi, ni yeye Allah. Hakuna kutuiwa mwingine. Na kuwa na yakini, wallah thumma wallah thumma wallah, na mimi niko kwenye nyumba yake. Kuwa na yakini, man taraka shay'an lillahi awadhahu Allahu khairan minhu fi dunya wal akhirah. Kazi lazima ende uchi, mwatishe na kuwa na yakini, usisikitike yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, mwenye kuata jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hili Mungu halipendi, ukaliata kwamba Mungu halipendi, awadhahu Allahu khairan minhu fi dunya wal akhirah, Mungu atampa badali njema bora kushinda lile duniani na akhira. Na Mwenyezi Mungu ni afadhali aiondoe dunia yote kuliko kukhalifu miadi yake. Mungu hatoi ahadi ya jambo kisha asilitekeleze, haiwezekani kwa Mungu. Lakini sisi tuamini wake zetu wafanyishwa kazi gani, kwa mpangilio gani? Binti zetu wasoma skuli kwa nidhamu gani? Hizi skuli za Kiislamu wenda kwa nidhamu gani? Kwa nini mimi nimeuliza swala na mpaka leo sijapewa jawabu? Tafadhalini nipeni jawabu. Kwa nini kama zile nguo wanaofaa kukaa mbele za walimu wa skuli hawatoki nazo nde? Kwani wale walimu wa skuli maharimu zao? Walimu wa skuli wasomeshao wanawake, skuli za Kiislamu kuna walimu husomesha wa kiume au hakuna? Nijibuni kama hakuna. Mimi siyayui ya mambo ya maskuli. Skuli za Kiislamu za wanawake wako walimu wanaume hakuna? Kwa nini wakienda waende na mashuga, wakifika wavue shuga, wakitoka watoke wamevaa shuga, wasitoke na zile zile nguo? Ni maana zile nguo nde hazi.
Mbona hamunijibu? Zile nguo walovaa ndani ya skuli nde hazi? Kwa nini kama nde hazifai zifae ndani ya skuli? Kwani kule skuli wale wanaume waliomo si wanaume? Mmoja katika mawili, ima zile nguo zafaa ni basi tu wao hawapendi kutoka nazo, au wale walimu walioko kule wanaume si wanaume, wamedharauliwa na wale wanawake kwamba nyinyi hamwezi kutamani, wanaume walioko nje ndio waweza kututamani. Wamedharauliwa, wajue wakubali au wasikubali. Maana mungekuwa waume kisawasawa hawangewavulia nguo namna hiyo wakakaa mbele zenu. Mbona wakitoka wavaa nguo za kisawasawa, wajua nje watakutana na nani? Wanaume. Lakini tuate upande huo, ni sawa wavue nguo wabaki na skati? Wale walimu ni maharimu zao, kwa nini wasisome na mashuga? Kwani zisomazo ni nguo? Ni manini? Ni suala haya lazima tujiulize. Tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wallahi ni amana hii, ni tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kitu ketini, mwanamke akivuliwa hijabu skuli si ya Kiislamu, Waislamu wapige kelele kweli kweli, lakini watoto wetu wavuliwa mashuga wakabakishwa na skati mbele ya wanaume na hakuna asemao. Haya ndio yaliyoko. Juzi imetumiwa clip, sijui ni Nigeria, mama wa Kiislamu amempeleka mtoto wake, sijui kuna wengine wameiona. Ninayo mimi hapa, ninayo kwenye simu hapa. Ambiwa vua hiyo, hapa ndipo mwisho. Yule mama amwambia, hey, lakini sisi ni Muislamu. Asema Uislamu mwisho wake ni hapa. Wazi wazi, wataka kuingia skuli yetu vua, hutaki nenda katafute skuli nyingine. Namwambia sawa sawa, msimamo, angalia namna gani msimamo. Skuli yetu hatutaki hijabu basi, watoto wetu hatutaki wavuliwe mashuga basi. Nyi ketini na skuli zetu na zenu, na sisi tutaketi na watoto wetu. Aekao skuli kwamba watoto wasome na mashuga, tuko tayari. Mbona Arabuni usoma na mashuga? Hili hatutaki kulitaba. Arabuni usoma na mashuga, nenda we skuli. Hata maspitali utawaona wale manasi hutibu na mashuga. Ni sasa tusudie nawe yendao homo huwa Ulaya yendrayo, manake Saudia yendrayo ndio imefungua mkondo, na sallallahu salama wal afia. Lakini jamanini, Saudia itarajieni mabaya ila Mungu akiwatadaraki. Mwajua nyinyi Saudia madarasa Jidda yamefungwa yote yale ya madarasa ndani ya majumba ya dini. Mwajua nyinyi kuna hoteli karibia 11 zajengwa kwenye ufuo wa bahari, na hivi sasa baada ya hija kuanza visa za tourist, watu kwenda. Kwa nini kwa Dubai watu waenda Dubai kujivinjari wasije Saudia na waje sasa Jidda? Jidda na Maka ni pua na mdomo, ni mwendo wa dakika 40 tu. Madarasa yamefungwa, na wale waliokuwa wakitoa madarasa wote wameitwa, tena wameitwa na investigator wakubwa wa kiserikali kupewa warning na watie saini, lao wakashikwa hufundisha ndani moja kwa moja. Wenye kufungua klabu ruhusa, wenye kufungua elimu makosa, na hakuna mmoja shekhe wa Kisuudia alozungumza. Thubutu neno uangalie. Fungua mbwa uone. Niketini watu wakizungumza Saudia nena una chuki nayo. Ni chuki hiyo. Kwa hiyo jamani, ni wanawake wadanganywa. Wanawake, angalia Uislamu imemwambia kuja swala ya Ijumaa si lazima. Nini? Sababu swala ya Ijumaa wanaume wote huja mahala, au sio? Zahma za wanaume ni nyingi, basi nyi wanawake si lazima. Wakaja wao mashekhe wa kiibilisi wakawambia, ni muhimu muingie sinema. Juzi nao Saudia wamefungua sinema Jidda. Jidda Riyadha, wakaita na maekta wakuanza kuifungua, wakapiga picha.
Wanawake wa Kiarabu wamekosa haya na wao kila mmoja ataka kupiga selfie na hao. Subhanallah. Hema nini wewe mwanamke, dini ya kupenda, swala ya Ijumaa ni faradhi. Mtu akiata Jumatatu bila ya sababu, taba Allahu alayhi bitabi'in min nifaq. Mtu akiata Jumatatu Mungu humpiga muhuri, huyo ni mnafiki. Lakini wewe mwanamke si lazima. Nini usipate kutangamana na wanawake na wanaume? Leo wamewaambia wanataka mufanye acting kwenye mathieta, muje na nyinyi wanawake muwe na dori lenu la kuonesha, mufanye sijui chache lio wanawake wa Kiislamu, njoo hakuna neno uchekeshe watu. La, haifai. Wewe umeambiwa usiende Ijumaa ukatangamane na wanawake, wajaje kwenye theater wewe ukamixiana na wanawake kwa wanaume? Swala za jamaa, wanaume tumekuwa wametofautiana zoni, ni sunna au ni faradhi, lakini mwanamke tumeafikiana si lazima swala ya jamaa, hata si sunna swala ya jamaa. Kila akiswali nyumbani, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia, angalia, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Nyumba kuna sitting room, kuna na room, si ndio? Nani huwa uko nde alioko chumbani na alioko sitting room? Alioko nde kuonekana rahisi kuonekana ni upi? Ha? Sitting room. Mtume swalla sallam asema mwanamke mwenye kuswali sitting room na mwanamke mwenye kuswali kwenye room, anayeswali room anapata thawabu zaidi kuliko kuswali sitting room. Na mwenye kuswali sitting room na kuswali msikitini mwanamke, tena si msikiti Shibu, msikiti wa Mtume, si msikiti Shibu, msikiti gani? Wa Mtume swalla sallam. Yaani ule mwanamke aliyoko nyumbani kwake na mwanamke anataka kuswali msikiti wa Mtume, ule aswalio nyumbani kwake iwapata sitting room kwake apata thawabu zaidi kuliko kwenda kuswali msikiti wa Mtume swalla sallam. Lipi lengo? Kumhifadhi mwanamke na tangamano la wanaume. Lakini leo ameambiwa ndoo bana, usijali, mwanamke ufaa kwenda kuangalia mpira, kwani hafai? Haya, twendeni. Mwanamke ameambiwa ikiwa yaswali mwanamume amefanya jambo au kuna mtu amekuja akuita na mwanamke yuwaswali, atafanya nini? Atafanya nini? We mwanamume, ha? We mwanamume kama waswali mtu amekuja kuita, waitwaje? Muhammad, na we waswali utafanya nini? We Muhammad, imeita Muhammad, we waswali, mtu amekuja Muhammad, utasemaje? Hujui? Sema sijui tu. Basi usikose darasa. Yusuf huko Yusuf ayuha sidiqu aftina, Yusuf ayuha kutoa fatwa ya ndoto. Wewe waswali Yusuf, amekuja mtu kuita Yusuf, ntamuitikia labeka Zulekha. Utakohoa? Asikia mpia hiyo ya Yusuf. Ya Yusuf ya kukohoa hiyo. Aha. Ya mpia nyingine hiyo, Allahu Akbar, hiyo 2019. Naam. Subhanallah. Sikia Amsaleh Bamafurushi amesema, utasemaje? Subhanallah. Kwa nini mwanamke asiseme subhanallah? Kwa nini mwanamke apige kikofi? Kwa nini mwanamke apige kikofi? Kwani subhanallah ni nyimbo? Sauti yake. Mwanamke amehifadhiwa sauti ndani ya swala, asiseme, apige kikofi ili usimsikie sauti. Leo meambiwa bwana, simu ni muhimu, ikipigwa ilie. Aseme samahani, sitotoa sauti ya kike lakini itokao sauti ya nani? Samahani, nambari uliopiga haitumiki kwa sasa, au samahani, mteja unayempigia hapatikani, muate hata mtu amwambie atapatikana sanga. Kuna jamaa alimpiga kisa nikishuhudia mimi hicho jamaa, mwanzo mwanzo yeye kupata simu ile kupiga ule bwana, siwajua tena simu mwanzo zazungumza kizungu, the number you have dialed, sijui manake hapatikani kwa sasa. Kisha yule bwana, kisha ile simu huja ikazungumza nini Kiswahili, akamwambia Hello, I understand English very well. You don't have to translate to me. Manake mimi naelewa Kizungu bwana, huna haja kunifasiria. Yeye aliona kwamba amfasiria kama kwamba hafahamu kile Kizungu. Maskini haelewi kwamba imewekwa lugha hii. Sasa kwa wametukuliwa wanawake, akaambiwa lazima bwana, simu kwa simu raha iwe sikiwa sauti ya kike. We Mungu amekuondoshea kwenye swala usiseme subhanallah, ufanye nini? Upige kikofi. Ehe. Sikiza. Mwanamke, sisi Waislamu kuna kitu chaitwa jihadi na ni kitu very important. Kwani hakuna wanawake wasiokuwa Waislamu? Kwa nini wasiambiwe na nyinyi wanawake wa wanawake na nyinyi nendeni mkapambane na wanawake wenzenu? Imemuondolea jihadi ambayo ni jambo kubwa. Kama ule Asma alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, wanaume Mungu amewekea swala za jamaa, Mungu amewekea swala za Ijumaa, Mungu amewekea jihadi. Sisi maashara nisa tuna nini? Twapata kitu gani wanawake sisi ya Rasulullah? Ni kitu gani tutapata? Tuketizie tu nyumbani nkupika, nkupakua, ni kutandika mabadshiti, ni kuifukiza na kuzifunga zikuba, basi hatuna lingine na kutia hina ya Rasulullah. Hatuna kheri yoyote tuifanyayo, hatuadhini, hatukimu, hatutoi zaka, hatuna senti sisi za kutoa zaka, maanake wafanya kazi waume zetu, hatuendi kwenye jihadi. Fama lana ma'shara nisa. Mtume swalla sallam aliposikia swala kama hilo, mwanzo aliwazungukia masahaba akamwambia, mumewahi kumsikia mwanamke mwenye akili kama huyu kuuliza swala la kiakili kama huyu? Mumewahi? Sikudhani mimi kama kutatokea mwanamke aulize swala kama hili. Lakini Mtume swalla sallam akamwambia, ya Asma, akhbiri man waraaki, nenda kawaambie wale wanawake walioko nyuma yako wewe, ambao kwamba wewe umekuja ni naibu yao wao, si wewe ndiye woman representative wao. Sikia, mwanamke ambaye ni representative wa kihakika ni huyu, ataka kujua wao kwa Mungu wana kifungu gani? Ambia nenda kamwambie kwamba kule kusimama mmoja wenu, anna husna tabaulikunna liazwajihinna ta'dilu takbiratan fi sabilillah, mmoja wenu kujua namna gani kumuhandle mume wake ni kama kusema Allahu Akbar kwenye jihadi. Sasa Allahu Akbar kwenye jihadi na nini? Wa takbiratan fi sabilillah, na kule kusema Allahu Akbar katika jihadi athqalu fil mizan min jabal Uhud, ni nzito katika mizani kushinda jabal Uhud. Ndio kusikia wale Waislamu kukiwatokea jambo la takbir, Allahu Akbar. Sasa ile Allahu Akbar huwahamasisha. Sasa nyinyi wanawake kule kumtilia hina mumeo, mume akia akaliona akaona umempambia kisawa sawa, nyumba hunukia uzuri, chakula umekipika kizuri, kitanda kimetandikwa vizuri, kama kwenda hushinda takbiri katika jihadi. Unaona? Lakini leo wakaambia a, Mungu hakutaka kwenda kwenye, hakuwekea jihadi, lakini bwana mwaweza nyinyi kwenda kwenye Olympic mkashindana. Yo wanawake nao hurukishwa majampu, leo wanawake hupekwa mbio, yo wanawake hufanywa mayoga, yo wanawake pia hutiana makonde. La haula wala quwwata. Ukaona wanawake hupigana makonde na wao kama kuku makuchi. Wallahi alazim, dini imemwondolea jihadi ili asipate tabu. Keti utumikie mumeo. Wamekuya hawa zitatange, wakamwambia lazima ushiriki kwenye Olympic. Dini imemwondolea. Angalia, sisi tukenda hija, yoyote ule ambaye kwamba atatufu na baada ya kutufu kuna kufanya nini? Kusai, yusannu lahu arramal. Ramal ni nini? Zile tawafu tatu afanye nini? Jogging. Yaani ukenda wewe atakiwa, ingawa huwezi kwa ile zahma, lakini lau umejaliwa umekwenda kuko kutupu, yatakiwa mwanamke nenda vile vile goegoi. Hana. Kwa nini? Mwanamke karama yake ende taratibu, lakini yao wamewekewa na mbio, la haula wala.
Wewe Mungu kwenye dini, hili ni dini, ni ibada, Mungu amekuondolea. Leo wanawake wetu pekwambia. Na ajabu na sisi na vijana zetu maskuli huingizwa kwenye mashindano haya. Kuna skuli za Kiislamu vijana henda mbio, vijana ruka jump, vijana sijui uteza boli, vijana wa kike akia ukwambia ban titi la kushoto, kumbe mboli amelizima hapa. Titi moja limefura, moja fupi. Subhanallah. Dini imemwondolea ramli. Ukisai kuna mahala kuna green mbili zile, kuna taa huwaka za green. Mwanamume ni sunna afanye nini? Jogging. Lakini mwanamke anaenda vile vile taratibu. He, mwanamke umeondoshewa kwenye kusai, wao wakumwambia utakwenda mbio kwenye Olympic. Mwanamke katika nguzo za Kiislamu ni nguzo ngapi? Tano. Ya mwisho ni nguzo gani? Hija. Mwanamume ni kuwa na uweza tu. Ukiwa na uweza lazima ukafanye nini? Kahiji. Mwanamke uweza na kitu gani zaidi ya uweza? Awe na nani? Maharimu. He, nguzo nzima kama uko peke yako huna maharimu, huyaolewa, huna ndugu wa kiume, huna baba, huna ami, huna mjomba, usende hija. He, faradhi, si mimi Mungu nilofaradhia, zengea maharimu. Yo wamewekewa Disemba takwenda Dubai kutembea. Wewe na pweke Dubai si hapo tu. Mungu amekuondoshea hija. Wewe usiokuwa na adabu utakwenda Dubai. Umeona? Nenda hapo China tu. Mungu amekuondolea hija akakwambia usende mpaka na maharimu. Leo wanawake zetu wangapi henda zao China peke yao? Jamani, hii ni mifano iko hai. Tumalizie. Mwanamke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia wala semaje ile aya, wala yadhribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihinna. Mwenyezi Mungu amewakataza mukitembea musialishe miguu mukiwa mumefunga zitu. Leo wameambiwa kwanza kuna hizo ziatu sijui zaitwa high heels, sio? High heels, sio? Ha? Niambie kama kuna jina lingine. Ha? Kodokodo, asema itwa kodokodo. Mwanamke yani akitembea usikia du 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 du. We Mungu amekwambia usialishe miguu ijulikane ulichokivaa, pambo lilodhihiri. Yo wanawake hutukua kuna zile bracelet wakafunga miguuni, kisha guu nguo ikapandishwa kidogo, kisha guu likawalitiziwe hina. Si tu liyulama ma yukhfina, ni kwamba pambo mwanamke akijipamba lisijulikane lile pambo lilofitwa, maanake ifite. Yo ameambia wanawake watoke uso wazi, wanawake watoke muatara muzayana. Bwana utatokaje wanukanuka majasho? Mwanamke kila akiwa ni munafira, ana harufu za kufukuza fukuza wanaume ni bora kuliko kuwa ana harufu za kuvuta vuta wanaume. Ndio mimi niliweka msemo nikasema mwanamke nje atakatembee kama mwanajeshi. Si yule mwanajeshi ameshika bunduki namna nini? Hivi hivi. Haya, mwanamke wa siku hizi wewe usipotembea waziwazi atakupiga mikono ya sehemu mahala hurusha mkono uno, mikono zingine kwa kutupa mikono huyo mpaka yenyewe ikagusana nyuma huku. La haula wala quwwata illa billah. Mwanamke ukiwa nyumbani tembea catwalk, hakuna neno. Si uko kwako? Tembea catwalk, mwendo wa njiwa wenyewe wasema kifua mwendo wa njiwa, kiuno mwendo wa paka, shauri yako. Lakini ukiwa nje mwanamke atakawe na razana. Hakuna mambo kujili, hakuna mambo ya Luyuna, kujilainisha lainisha nje mwanamke haitakiwi, lakini leo wamekuja wakamsaidishia saidishia mambo kama hayo. Kwa hiyo jamanini, wanawake annisau shaqaiqu arrijal, imma ni mabinti zetu au ni wake zetu au ni mamama zetu au ni maakhawati zetu, ni jukumu letu tusikubali kutezewa wake zetu. Dini imekuja ikatutukuzia mwanamke. Kwa nini leo tukubali tadani kama hii? Al-inhitat, kuanguka, na tukaona ndio maendeleo. Leo ngoja ingie siasa, waangalie watakao kupiga, watakao kuteza barabarani wanawake. Wale wanawake wale sikuwa hawana waume wanao, sikuwa hawana mandugu wanao, sikuwa hawana mababa wanao, sikuwa hawana sijui makaka wanao. Kwa nini ifike hali namna hiyo? Na pengine wale wenye siasa, wale viongozi wa siasa, mabinti zao hawendi, maukti zao hawendi, madada zao hawendi, mamama zao hawendi, wendao wetu sisi. Kwa nini wende wetu sisi? Tena wateze kiuno. Pengine mumewe siku akimwambia mke wangu na mimi nataka uniteze, mnaona haya, na ameteza barabarani. Khabithi la amal sana mwanamume namna hii, mwenye kumwata mkewe akaenda katezea wanaume barabarani, huyo hata sijui tumsifu vipi. Kwa hiyo jamanini, wanaume lazima tuweni na ghera na kiumbe kama huyu mwanamke. Aliondoshewa adhani, akaondoshewa kunena subhanallah ndani ya swala, akaondoshewa jihadi, akaondoshewa swala ya jamaa, akaondoshewa swala ya Ijumaa, akaondoshewa mambo hija kwenda peke yake, kwenda aramali akaondoshewa, kwenye kutufu, kwenye kusai, yote kwa kuhifadhiwa. Kwa nini leo tumkubalie mambo ambayo kwamba ni kinyume na haya ambayo kwamba alokatazwa? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nitasamehe leo mmewatukulia wakati.